Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Foundation for Civil Society FCS Francis Kiwanga amesema taasisi yake ipo katika hatua ya mwisho ya ukaguzi wa asasi za kiraia takriban 221 zilizopita katika mchujo wa maombi ya ruzuku kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika jamii. Mkurugenzi huyo ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uwasilishaji wa ripoti ya mwaka 2019 iliyolenga kuangalia mahusiano yaliyopo kati ya vyombo vya habari na asasi za kiraia kwa namna ambavyo zinashirikiana katika kufanya kazi.
Kwa hiyo leo itakuwa fursa nyingine nzuri sana ya sisi wote kuja kwa pamoja, vyombo vya habari na sisi wa AZAKI, kutazama je, baada ya kuona hizo changamoto kuna fursa gani za kuzichangamkia ili tuweze kufanya kazi yetu na kutimiza malengo yetu. Nafahamu kabisa sisi sote kama AZAKI, vyombo vya habari tuna lengo moja na lenyewe ni kusaidia kuleta maendeleo nchini. Mwaka huu wa 2019 tumeanza mchakato wa kutafuta wadau wa kufanya kazi upya nao. Kama mnafahamu kazi ya Foundation for Civil Society mojawapo ni ya kutoa ruzuku, yani sisi tunatafuta ruzuku duniani kote, mataifa yote ambao ni marafiki wa Tanzania, ambao wanajali maendeleo ya Tanzania, wanatupatia sisi ruzuku, na sisi ni kama conduit tu. Baada ya kupata hizo ruzuku tunazipeleka sasa kwa wadau waweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2019 lengo letu ni kufanya kazi na taasisi 150, na tulitangaza matangazo mwezi wa 12 mwaka jana ya watu kuleta maombi ya ruzuku, na tunafurahi tumepata maombi mengi sana, kumekuwa na response nzuri sana kutoka kwa wadau. Maombi yaliyopokelewa kwa jumla yalikuwa ni 1004 kutoka mikoa yote Tanzania. Mchakato huo umeanza wa kufanya upembuzi yakinifu kwa mashirika yote, na napenda kuwapa taarifa sasa hivi tumefikia hatua ya kufanya due diligence. Kwa hiyo katika mashirika hayo 1004, mashirika 221 yamefikia ngazi ya kwenda kufanyiwa due diligence. Kwa hiyo mashirika 800 yameweza kuenguliwa hapo katikati.
Niki Kasera ambaye ni mtafiti wa ripoti hiyo amesema kuwa bado kuna changamoto ya kimahusiano kati ya asasi za kiraia na vyombo vya habari, ambapo amesema kuwa taasisi zote mbili zina wajibu mkubwa wa kuleta ustawi katika jamii endapo zitashirikiana kikamilifu.
Changamoto ambazo zimeonekana kutokana na utafiti huu ni kwamba asasi za kijamii na vyombo vya habari hazina mawasiliano mazuri, na ukosefu wa mawasiliano haya ndio inapelekea kwamba kwenye kongamano hili ambalo Foundation for Civil Society imetuita pamoja ni kwamba tuweze tukapata mrejesho kutoka kwa vyombo vya habari pamoja na mrejesho kutoka kwa asasi za kijamii hizi.
Aidha, Justice Lutenge ambaye ni mshauri wa FCS amesema asasi za kiraia pamoja na vyombo vya habari vimekuwa na mchango mkubwa katika jamii, lakini changamoto kubwa imekuwa ni namna ambavyo zinafanya kazi bila kushirikiana. Hivyo amesema utafiti uliofanywa utasaidia kujenga daraja kati yao ili kuleta maendeleo. Mtapa Wilson, Watetezi TV, Dar es Salaam.